Mzazi wake sio Muislamu. Anauliza kwamba afate mangapi kwa yule mzazi wake na awache mangapi? Naam.
Bismillah rahmani rahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Tayeb, mzazi ana nafasi kubwa kwa watoto wake, na Uislamu wetu umetuambia sisi tuwaheshimu wazazi, na kwa kuwa Qur'an ilipokuwa inateremka iliteremka wakati wale wale watoto baadhi yao walikuwa wamesilimu na wazazi wao wengine wamebaki katika ushirikina.
Sahihi. Sahihi.
Sasa ikawa waamiliane nao vipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalieleza wazi kabisa kwenye Qur'an, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Na hiyo hapo ndipo ule mpaka Mungu aliotuwekea. Wazazi wako wapi hutowatii ni pale watakapo kuamrisha wewe kumshirikisha Mungu au kufanya lolote ambalo ni kinyume na vile anavyotaka Mungu, basi hufai wewe kuwatii wazazi hao. Sawa wale wazazi ni Waislamu au si Waislamu, maana saa nyingine inaweza kuwa ni Waislamu wazazi wako, lakini wakakuamrisha kufanya mambo kinyume na anavyotaka Allah, pia hufai kuwatii. Kwa hivyo wakiwa ni Wakristo pia mathalan, utawafuata, wakikuambia jambo la kheri wasikilize, wakitaka kufanyiwa wema wafanyie wema. Kwa dalili gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an anasema wasahibhuma fi dunya ma'rufa, suhubiana na wao duniani kwa wema.
Sahihi.
Kwa hivyo wazazi wako wakiwa si Waislamu, unaweza kusuhubiana na wao kwa wema, kwa kuwafanyia wema. Wema ni nini? Wazazi ni mwanadamu, wataka kula walishe, wataka kuvaa wavishe, wakiwa wagonjwa wapeleke hospitali, wafanyie ihsan, na huenda pengine katika ule wema wakaona ule uzuri wa dini, kwa sababu leo mtoto amebadilisha dini, lakini bado pamoja na hivyo yotufanyia wema, labda likawavutia, huenda na hata lisiwavutie wasiwe, lakini wewe tekeleza jukumu lako kama mtoto.
Sahihi.
Wapi hutowatii? Ni pale watakapokuambia mwanangu, sasa sisi tutakwenda kanisani, tupeleke, tununulie na sisi Bible, ama hapo nyumbani tunataka msalaba mathalan, vitu kama hivi yani, au tuna hafla hapa ya kusherehekea jambo fulani ambalo labda halifai, kuna na pombe, au mtoto wako katunulia sisi boksi moja ya pombe pale, au tembo sijui, tuna wageni, mambo kama hayo hutoti, lakini sahibuhuma fi dunya maarufa.
Sahihi. Na anauliza kwamba labda mzazi wake huyu ambaye sio Muislamu akapata kufa katika njia ile, anauliza anaweza kumuombea dua yani, ama amtolee labda ile sadaqatul jaria.
Ndio, naam, hawezi kumwombea dua, la, hataruhusiwa kumwombea rahma wala kumtolea sadaka, na hata akimtolea haiwezi kufika kwa sababu amekufa kafir. Kitu ambacho kitafanyika ni kuzikwa. La kuzika ni wajibu, haiwezi kuachwa maiti.
Okay.
Kama wewe ni muhusika, basi utamzika. Ikiwa wapo watakaomchukua kwenda kumzika, utawaachia wao wakamzike, lakini hakuna mtu wa kuweza kumzika isipokuwa ni wewe mtoto wake, basi utachukua utamzika kama kumzika mtu yoyote mwingine, yani sio kwa nidhamu za Uislamu zile labda kuoshwa, kukafiniwa.
Sahihi.
Wewe mzike tu kama mzoga tu yani, kwa sababu usipomzika madhara yake labda anaweza kudhuru wewe na ikadhuru watu wengine.
Sahihi. Sahihi.
Lakini ikiwa wapo watu ambao watazika, utawaachia wao wazike. Lakini wewe kama kijana wa Kiislamu hutoruhusiwa kumwombea wala kushiriki katika zile ile prika prika za mazishi yale yanayofanyika, labda sanduku na vitu kama hivyo, wewe hutohusika kwenye mambo yale.
Labda kununua sanduku na nini. Sahihi.
Naam. Kwa sababu sisi haturuhusiwi kuchangia michango katika jambo ambalo ni la makosa.
Na maana sahihi. Kwa hiyo huyu jirani anauliza, jirani, rafiki au miongoni mwa watu ambao tuko nao kwa pamoja, anasema huyu jirani yangu na huyu rafiki yangu sio Muislamu na imetokea kwamba amekufa ni jirani yangu.
Ndio. Ndio, naam. Ndio. Ndio, naam.
Sasa anauliza achangie, anaweza kuchangia katika hili swala?
Huwezi kuchangia, lakini waweza kuchangia kinamna moja. Mfano, jirani amefiwa na mume, amebaki ni mjane na watoto, ukaenda ukawasaidia yule mjane, ukampa pesa za kuweza kuangalia wale watoto wake, labda kuwasomesha au wapate chakula wao, ni sawa. Usichangie katika ile shughuli ya mazishi inayofanyika pale ya maombi na nini, usichangie. Lakini wewe kama Muislamu kwenda kuwapa pole, hata kukaa nao, kuwaambia maneno mazuri, na hata kuwasaidia kama hivyo nilivyosema, kumsaidia yule mama mwenyewe binafsi yani, ama watoto wake labda wapate chakula, hakuna makosa.
Mashallah, shukran, barakallahu fik.